Katika eneo la pili la kusemezana, mama huyu amekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni usra, hakika ya kwangu na maradhi ya kudondoka, kifafa. Mwenyezi Mungu atukinge, nina matatizo ya kudondoka. Thumma atakashaf, ikisha navyodondoka nakashifika, wakati mwingine nakuwa niko mtupu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe anta mujabu da'wa, wewe dua zako kiomba zinapita. Ombi langu kwako Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah an ya'fu anni, na kuomba muombe Mwenyezi Mungu aniondoshee matatizo nilionayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mama yule kwa kumwambia maneno yafuatayo. Alimwambia ya kwamba miongoni mwa majambo yaliyo bora, da'autu Allah lak, nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa kukuombea kama ulivyotaka, lakini nataka nikwambie, wa in shi'ti sabarti, la utataka subiri, la utapenda endelea kuumia na maradhi hayo ulionayo, subiri. Kila mwenye kusubiri ana eneo moja muhimu mbele ya maisha yetu. Kwa la utataka subiri, na ukisubiri walakil janna, wewe mama maisha yako yatakuwa ni ya peponi. Kumbe kila mwenye kusubiri pahala pake peponi. Sasa endelea kusubiri, onyesha kiwango cha subira ili mradi uweze kunufaika baina ya dunia na akhera. Le mama alivyosikia ya kwamba lau tasubiri walakil janna, nawe utakuwa na maisha ya peponi, qalat, le mama akasema, asbiru ya Rasulallah, niko tayari kusubiri ewe mtume wa Mungu, lakin atakashafu, shida nilonayo ni moja tu, wakati ninapodondoka, wakati mwingine anadondoka mbele za watu nakashifika, naonekana na watu katika maeneo ambayo sistahiki kuonekana. Hili pia nafsi yangu inapata shida, naumia kisaikolojia. Sasa Mtume, naomba fursa niombee basi japokuwa hili. Akaambia basi maadama ni hilo nitakuombea, lakini la kukuombea ni moja tu, uko tayari kuwa peponi? Akaambia naam. Basi akaambia nakuombea kuanzia sasa, ukidondoka udondoke ukiwa umo katika sehemu salama, usiwe katika maeneo ya watu kukuona ikawa umefadhaika. Suala hilo ikawa limepita mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini badala ya kuambiwa subra, ameweza kusubiri. Eneo letu la pili.